Pokea utukufu Bwana, pokea sifa, pokea heshima Bwana, maana tunakuabudu Mungu unayeweza mambo yote Bwana. Unaweza ukamshangilia Bwana Yesu kwa makofi.
Ongeza makofi mengi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Nyosha mkono wako mmoja juu mbele za Bwana. Rama shando robo sika ya mandoria. Rika mando robo sika ya mandosi. Kama kuna kitu unasikia ndani yako kumwambia Bwana, sasa imwambie Mungu mwaminifu, maana ni wakati wa neno, wakati wa neno. Tunatamani Mungu akutane na sisi, tunatamani uwepo wa Mungu utembee na kila mmoja mahali hapo. Usikubali kuona mwingine anaingia katika uwepo wa Mungu na wewe unabaki kama ulivyo. Usikubali, hii ni ibada ya kwako. Rapa shakata ya mando robo sika ya mandosi. Rika mando robo sika ya mandoria. Rima shataka. Tafuta uwepo wa Mungu sasa. Mungu mwaminifu yuko mahali hapa. Rashat. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu. E Bwana, ukutane nasi Mungu mahali hapa, e Bwana, katika mchana wa leo. Mungu tunategemea wewe Mungu ukutane nasi wakati huu. E Bwana, kwa utukufu wako tunalinua jina lako e Bwana. Ukutane na watu wako mchana huu wa leo. Uwepo wako Mungu utuhudumie mahali hapa. Tuko tayari Bwana, shuka hudumie kundi lako katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rashakata rika ya mando robo sika ya mandos. Karamando robo ya masaka. Rika ya manderebori ya masakoria. Bwana, unaitazama mioyo, unaitazama mioyo, unaitazama mioyo Bwana, tuko tayari katika mchana wa leo Bwana. Rapa shakata rika ya mandori ya basaka ya Yesu, tuhudumie watu wako, hudumia Bwana kundi lako, mwambie Bwana kuhudumie, mwambie Bwana moyo wangu uko wazi, moyo wangu uko wazi mahali hapa. Rasha taka leka ya Bwana na mashekete rika manda rabo shekete, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Bwana kutana na moja moja, Bwana kutana na moja moja, kutana na moja moja, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unazijua haja za mioyo yetu, unazitambua haja za mioyo yetu Bwana. Mawazo yako si mabaya, mawazo yako ni mazuri, unatuwazia mema. Tuondokapo na kwenda kuomba, Bwana unajua tunayoyaomba. Rapa, rapa, rapaka, rapaka, riapaka, rishataka, ropakayaya, rishanamaya, katika jina la Yesu Kristo. Oh, Bwana unajua, Bwana unajua, Bwana unajua, Bwana unajua, Bwana unajua, Bwana unajua peke yako mahali hapa. Rama mama mama. Oh, Bwana tuko mahali hapa, Bwana tuhudumie Bwana. Oh. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, tunalinua jina lako mahali hapa Bwana. Rama mama sikitiri boria. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kutana na kundi lako Bwana. Tuko tayari Mungu, utuhudumie. Utuhudumie, utuhudumie Bwana. Tuko tayari Mungu mwaminifu. Tuko tayari Bwana, mioyo yetu iko wazi Bwana, ukutane na sisi katika mchana huu wa leo. Ukafanye wewe Bwana. Ukafanye wewe. Ukafanye wewe, ukafanye wewe Bwana mahali hapa, ukafanye wewe katika jina la Yesu Kristo. Ukafanye wewe Roho Mtakatifu. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe Mungu unastahili Bwana peke yako. Kwa jina la Yesu tunaliweka neno hili mikononi mwako Mungu mwaminifu, tuhudumie kila mmoja Bwana kwa nafasi yako iliyo njema Bwana. Tuone uwezo wako Mungu mahali hapa Bwana ukituhudumia. Rama mama sika ya mandoria, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante maana Mungu unastahili Bwana peke yako. Unaweza kuchukua nafasi yako uweze kukaa katika jina la Yesu.
Asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Natamani tuchangamke mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu kama una amani na furaha mbele za Bwana, ongeza kelele mbele za Bwana tena tena tena. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi kama una amani ya kutaka kukutana na Bwana katika mchana huu wa leo. Haleluya. Haleluya. Amen. Tulijifunza kuhusiana na habari za tabia ya uungu na tukaona kwa wale ambao wakuwepo kwa utangulizi mfupi, tukaona nini maana ya tabia, tukaona nini maana ya uungu, na tukaona ni vitu gani vya msingi kuvizingatia ili tukafanyike kuwa wana wa Mungu, kwa maana ya kwamba kuwa uungu kama tunavyozungumzia katika kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6 kwamba ninyi ndinyi miungu, asema Bwana, ya kwamba Mungu ametupa nafasi hiyo na kutuita kwamba sisi ni miungu. Tukasema maana ya tabia, tabia ni matendo ya mtu, na tukasema kwamba ni matendo ya mtu ambayo huweza kupimwa na watu wengi, yaani kwamba lile jambo ambalo linaweza likapimwa na watu wengi na likasemwa na watu wengi linalokuhusu, ikiwa ni sehemu ya tabia yako, tunasema hicho ni kitu ambacho ni cha kwako, maana yake hiyo ndio tabia yako. Kuna vitu vya kufanya kama ni sifa fulani au ni jambo fulani ambalo uko nalo katika namna ya kutenda kwako, watu wanapokupima na kupata kitu fulani kwako kama sifa fulani ambayo inakuwa ni ya kwako, ile tunasema ni tabia. Kwa ufupi tunasema tabia ni matendo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema pia uungu ni hali ya kuwa kama Mungu. Uungu tukasema ni hali ya kuwa kama Mungu, hali ya kuwa kama Mungu. Tukasema neno uungu ukiangalia katika tafsiri ya Kiebrania inasema ni Elohim, maana yake ni Elohim. Maana yake tukasema kwa Kiingereza nasema kwamba superlative, maana yake something which has the highest degree of quality. Tukasema kwamba Mungu ametuita kwamba sisi, anasema kwamba ninyi ndinyi miungu, kwa maana kwamba Mungu anategemea kuona the highest degree of quality katika kila area ya mtu ambaye uko nayo, kwamba katika sehemu mbalimbali ambazo uko nazo katika maisha yako, Mungu anasema sisi ndinyi miungu. Maana yake ni mimi na wewe ambao tumemwamini Bwana kuwa Yesu Kristo akuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana yake Mungu anachokitegemea kwetu, anategemea kuona uwezo au ubora wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anategemea kuona ubora wa hali ya juu. Maana yake tukasema ndio maana Elohim. Tukasema sifa kubwa ambayo inabaki kumweka Mungu abaki kuwa Mungu, ambayo tunasema Mungu ni Mungu na hakuna mwingine anaweza kuwa kama Mungu. Ana sifa moja kubwa ya uumbaji. Haleluya. Sifa ya uumbaji ni sifa ambayo anayo Mungu tu. Hakuna mwanadamu anaweza kaumba, hakuna pia kitu chochote ambacho kinaweza kikaumba chochote. Mwenye sifa ya uumbaji ni Mungu. Tukaangalia kitabu cha Mwanzo kule 1, tukaona jinsi ambavyo Mungu alivyoanza kuumba, akasema kulikuwa kunaonekana kama ni utupu, lakini Roho Bwana alivyotulia juu ya uso wa vilindi vya maji, akasema iwe nuru, ikawa nuru. Akasema likaona vyema kuwa ni nuru, nuru ikawa mchana na giza likawa usiku. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akitamka vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tukasema katika tabia kuu ni tabia ya uungu ambayo inamtambulisha Mungu, na atabaki kuwa ni Mungu kwa matendo yake yalivyo makuu, kwa sababu yeye ndio muumbaji wa vyote na yeye ndio muumbaji wa kila kitu. Tunaona kwamba aliumba vitu vingi sana, aliumba miti, akaumba vitu mbalimbali, lakini pia alikuumba na wewe kuwepo hapa leo. Maanake kuna neno Mungu alilolitamka likatokea katika namna mwili, kwa macho ya nyama tukatazama, unaona leo kuna wanyama, kuna vitu mbalimbali, ni kwamba kuna mwanzilishi wa vyote ambaye ni Mungu, ndio sifa kuu inayombeba yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaona vitu vingi sana, lakini tukajifunza sasa kwa upande wetu pia, kwa namna pia tukatazama mambo ya msingi kuweza kuzingatia kama watumishi wa Mungu ambao tumekwisha kuamini kwamba tutazame na kuiga tabia za Mungu. Tunatakiwa kuiga tabia za Mungu kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu. Tukasema ulizo wewe ni nani? Unasema wewe ni kama Mungu. Kulingana tu Biblia inavyosema katika kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka kule 28, tukapewa ahadi ya kutawala na kumiliki, lakini Mungu anasema akamuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake. Maana yake wewe ni kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa nafasi ulionayo, watu wanapokutazama, tukasema matendo yako, watu wanapokuona unachokitenda wamuone Mungu. Matendo yanahubiri kuliko hata maneno. Kile unachokifanya na watu wanapokitazama ndio kinawafanya watu waweze kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa matendo yako yatawafanya watu waweze kubadilika, matendo yako yatawafanya watu waweze kuwa na tabia njema au pia wawe na tabia mbaya, au watu wawe na mitazamo mibaya au wawe na mitazamo mizuri kulingana na kile unachokitenda.
Haleluya. Kwa katika hilo tukasema kwamba na sisi pia, sisi ambao tumeumbwa na Mungu, ambao ni wanadamu, Mungu alituumba kwa mfano wake. Maana yake sisi ni kama Mungu. Maana yake tunatakiwa kuwa na tabia kama za Mungu katika maisha yetu. Tabia kama za Mungu. Mungu alikuwa na tabia ya kusema na jambo linatokea. Tukasema katika mambo ya kuzingatia, jambo la kwanza tukasema ni imani. Ukiwa na imani, imani maana yake ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana. Ni bayana na mambo yatarajiwayo. Maana yake ni kitu ambacho ukiona ile unasema kwa kuamini kutoka ndani kwamba katika hili Mungu atafanya hiki, katika hili Mungu atafanya hivi. Hujaona jambo katika namna ya macho ya damu na nyama, lakini unaamini kutoka ndani kwamba kuna jambo fulani naamini litatokea. Maana yake una uhakika wa jambo ambalo hujaliona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuwa na uhakika wa mambo ambayo haujayaona. Tukasema hiyo ni imani. Kwa pia katika moja ya vitu kama hivyo kuna wakati fulani naweza kusoma kitabu cha Marko 11:23 24 pale. Kuna namna mbili za imani, kwamba kuna imani ya kusema na kuna imani ya kuomba. Yaani kuna imani ya kuomba na kuna imani ya kutamka. Kuna imani ya kwenda kuomba kwamba leo naenda maombi ya siku tatu kavu, Bwana aniwezeshe nipate kitu fulani, au ninaingia maombi ya siku tatu kwa sababu ninampenda Mungu. Ninaingia maombi ya masaa 12 kwa sababu nahitaji fulani la kumuona Bwana au kuombea kusudi la Mungu ambalo liweka ndani yangu, kwamba Mungu aniwezeshe katika kile kitu amekiweka ndani yangu kikaonekane kwa kumrudishia utukufu na heshima yeye mwenyewe. Yale ni maombi, na unapoomba kwa imani Mungu anafanya. Lakini kuna wakati nakuhitaji uchukue tu imani ya kusema. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo haihitaji maombi. Haihitaji maombi. Tulijifunza mfano mzuri ni wa Musa. Tukaona kitabu kile cha Kutoka pale. Kitabu cha Kutoka. Kwamba Musa walipokuwa wanamlalamikia wana wa Israeli, wanasema kwamba Musa, umetutoa nchi njema sana, japo ni wanatumikishwa, bora uturudishe, umetuleta huku ili tufe. Wakawa wanamlalamikia sana Musa. Lakini mwishoni tunaona Musa aliwatia moyo akasema msiogope. Biblia inaonyesha kwamba alienda mlimani akaomba, afu akarudi na lile jipu la kutokuogopa. Alipozisikia ile sauti zao za kukata tamaa, pale pale akaongea neno la imani kwao kwamba msiogope, wale mnaowatazama hamtawaona tena. Alisema kwa imani ambayo tumefundishwa kuamini kwamba tutazame na kuiga tabia za Mungu.
Baadaye ndo akaenda akamlilia Mungu. Bwana akasema kwamba kweli unanililia, una nini mkononi mwako?
Akasema nina fimbo, basi piga katika mwamba huu. Akapiga na maji yakatoka.
Tunatakiwa kuiga tabia za Mungu kwa sababu sisi tumeumbwa na Mungu.
Lakini imani kwanza ilianza ya Musa, tukasema kabla ya wewe ni nani, anasema wewe ni kama Mungu.
Kabla ya matokeo. Bwana Yesu asifiwe.
Kulingana tu Biblia inasema neno la imani kwao ilimfanya Mungu afanye kweli.
Kwa imani ya Musa, hatua ya Musa
Lakini kama Musa naye angelalamika, kwa sababu ni kweli kulikuwa mna njia kwamba msiogope wale mnao kulikuwa mna njia.
kuvuka katika ile bahari pale wakati ule.
Kwa walikuwa wanalalamika wako sawa kwamba kweli Musa umetuleta huku tufe, tunaona majeshi yanakuja mbio na silaha kali, tutapotea na tutafia hapa hapa. Kwa hiyo wakawa wanamlalamikia. Lakini ukitazama katika namna ya kawaida ni kitu ambacho ni cha kweli kwamba wangekufa kwa sababu kulikuwa hamna sehemu ya kuvuka.
Tazama, hamtawaona Alisema kwa
Ila Musa kwa sababu ya imani alitambua hilo na akasema neno la imani kwao. Pale ya kuomba alitamka na kusema msiogope, mnaowaona hamtawaona tena.
ambao
Na baada ya hapo tunaona Mungu kweli akachukua hatua baada ya hatua ya kwanza ya Musa. Kwa imani na kuhitaji kuanza wewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa huwezi kutegemea kupata mambo makubwa kama tayari ndani yako hujaamua kuyapokea yale mambo makubwa.
wako sawa kwamba kweli Musa umetuleta huku tunaona majeshi yanakuja
Lazima uchukue hatua ya imani ya kwanza kwamba Mungu, ninaamini utanifikisha mahali fulani. Unapofanya vile ndio unamfanya Mungu aweze kutenda na matokeo aweze kuyaona katika maisha yako.
mbio na silaha kali, tutapotea na tutafia hapa hapa.
Kwa imani ni kitu cha msingi kwa watu ambao wameamini, kwa sababu tunamwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Kwa hiyo wanamlalamikia.
Bwana yeye anaweza yote na nini, ili maisha yetu yaweze kwenda ya imani. Lakini tunahitaji imani.
Ukitazama katika
Maisha yetu yaweze kwenda katika Kristo Yesu, tunahitaji tuwe na imani. Kama hatuna imani hatuwezi kwenda. Ndio hapo mtu anaweza akaenda akikutana na gumu la ugonjwa anaacha kusali. Lazima uchukue hatua ya imani ya kwanza kwamba Mungu, ninaamini akikutana na changamoto fulani anakuwa mwepesi kukata tamaa kwa sababu ndani yake hakuna imani.
akikutana na changamoto ya fedha anaacha kuja ibadani.
Kwa imani tukasema inakupa utoshelevu wa ndani ambao unakuwezesha wewe kutimiza baadhi ya vitu ambavyo wakati mwingine unapofanya vile ndio unamfanya Mungu aweze kutimiza.
Kufikisha mahali fulani unapofanya vigumu kuvitimiza.
Ila kwa sababu una imani itakuwezesha kuvuka na kuweza kupata kile unachokitaka katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa katika hilo pia tukajifunza vitu vingi, tukajiona baadhi ya vitu vingine, lakini katika nafasi ya kuwa kama Mungu kuna watu ambao wanapoteza hii nafasi. Ipo na inawezekana pia kupoteza hii nafasi. Tukaangalia kitabu cha Isaya pale 42:17. Watu ambapo walipotazamia miungu, akasema wataanguka, watarudishwa nyuma. Watarudishwa nyuma. Biblia inasema pale kwa sababu ya kuitazama miungu. Anasema ile ibada za sanamu, ile miungu, kuitazama ile miungu. Anasema tuangalie hapo katika 42.
42 mstari wa 17 inasema hivi, watarudishwa nyuma, wataibishwa sana hao wanaotumaini sanamu za mawe, wanaotumaini sanamu za mawe. Maanake huyu mtu yani haelewi nafasi yake mpaka kuweka tumaini lake katika vitu vingine. Maanake amepoteza nafasi yake ya kumiliki, amepoteza nafasi yake ya utawala, amepoteza nafasi yake ya uungu. Maanake hajatambua nafasi yake ya kwanza anatakiwa achukue nani. Anaenda kuendekeza katika miungu. Miungu sio mpaka ukaweke sanamu pale, kama kuna watu fulani labda unaweza kitu fulani kwa mbele, labda ukiabudu. Yaani kuna mambo fulani ukiyatanguliza na kuweka mbele, hata kama ni mtu amechukua nafasi zaidi ya Mungu, kwamba akitokea tu amekukwaza au ikitokea imefanya kinyume na ulivyotegemea, unapoteza tumaini la maisha. Tayari yule ni Mungu kwako. Kama una kitu fulani kikatokea labda kimeharibika, ukaona umepoteza tumaini la maisha, yaani unaona kama unajikataa, unaona kama ni kuna namna fulani imekuaffect maisha yako yote, maanake yule au kile kitu kina nafasi ya uungu katika maisha yako, maanake umekipa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nafasi ya umiliki na utawala pia unaweza mtu akaupoteza, lakini haimaanishi umeondoka kwamba unaenda mazima, ule utawala hautarudishiwa tena. Maanake ni kutokufahamu kunawafanya watu washinde kusimama katika nafasi zao za umiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa tukazungumzia habari ya imani, tukasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Tukasema kusikia, au ukiangalia Biblia Kiingereza imezungumzia neno hearing. Hearing. Ukiangalia kwenye Kigiriki, nadhani kwenye Kigiriki au ya kuna neno limewekwa pale linaitwa AOAY. Maana yake linamaanisha understanding. Maana yake ni uelewa. Kwamba unapolisoma neno lazima uwe na uwezo wa kuelewa. Hausomi tu ili mradi tu umesoma kwamba jamani tunatakiwa kanisa la Bwana tusome neno ili kumuelewa Mungu, basi unasoma tu afu hauna uelewa juu ya lile neno. Napo ni changamoto. Na hii inaweza tukachukulia kawaida, lakini kipo hichi kitu. Kwamba mtu anaweza akafungua Biblia akasoma akasoma, mwishoni anamaliza kwa kukata tamaa. Hatoki na tumaini, hatoki na kuelewa kitu, yani hatoki na kitu kinachomhusu. Ambao tulijifunza kuhusiana na habari za rema kwamba hatoki na kuisikia sauti ya Mungu. Hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo tunapozungumzia kwenye habari ya imani, tukasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Maana yake neno linaanza. Likishaanza neno, maana yake uwe na uwezo wa kulielewa lile neno, upate ujumbe wako. Tukasema ni rema. Rema tukasema kwamba ni sauti ya Mungu. Unaposoma neno kama Petro alifanya kitu gani wakati ule akiwa na Yesu? Yesu alifanya vitu gani? Alifanya vitu gani? Kwa katika vile vitu ukianza kuvitafakari na kuvisoma katika uwepo wa Mungu na kuruhusu Roho Mtakatifu, kuna kitu utakipata ambacho kinakuhusu wewe. Ukikipata kile kitu na kukitambua, ile sasa ndio inaitwa ni uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale umesikia, maana yake hata imani yako itakuwa na nguvu, kwa sababu tayari umesoma neno, umepata uelewa, afu umeingia kwenye matendo. Maana yake kile ulichokielewa unaanza kukifanyia kazi. Tukijua katika hatua hivyo na kuchukua hatua kama hizo, maana yake Mungu atatusaidia kuweza kufanya vitu na vikatokea katika maisha yetu vilivyofanyika kwa namna ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani ina kamchakato kake. Huwezi kusema tunaamini leo naenda Kimara sina nauli. Kwa sababu ushasikia kuna watumishi washaenda gari mikoa mingine kwamba alipanda tu kwa imani akabeba mzigo wake akaweka kwenye gari akapanda akaenda na hana nauli. Na wewe unaiga tu unaenda, kumbe umetumia tu logos. Neno ambalo limesemwa ni kama limeandikwa tu, lakini wewe hauna rema yako kuhusiana na habari za kwenda kwa imani, kwa mfano kwenye upande wa nauli. Kuna namna labda yako Mungu anaweza kukusaidia. Kwa hiyo masuala ya imani sio ya kuiga, ni swala la uelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu chukue imani kwa sababu labda Elisha alifanya jambo fulani akasema kesho vitauzwa kwa shilingi kadhaa, au labda Elia alisema jamani shusha moto ukashuka, na wewe leo unawaita watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwapruvie kwamba Bwana ni Bwana, Yesu ana nguvu, basi moto shuka. Utaibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu hiyo itakuwa ni logos. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno tu limeandikwa umelikopi. Hakuna rema pale. Lakini kuna namna katika ile alivyoshusha moto unaweza ukatafakari, Mungu akakupa ufunuo wako peke yako wa kuwadhihirisha watu kwamba Mungu kweli uliye naye ni Mungu wa kweli. Katika moto Mungu akakwambia labda ufanye kingine. Sio kwa sababu alisimamisha mvua na wewe leo unaenda pale kwamba unasubiri lile wingu la kwanza mpaka la saba kwamba sijui mvua itarudi, au labda usimamishe mvua kwa miaka mitatu. Itakuwa haitowezekana. Kwa maana yake tuelewe maisha yetu ya kukua yanahitaji imani ambayo inatokana na uelewa katika maandiko, katika neno la Bwana. Kwamba unaposoma neno lazima upate la kwako linalokuhusu. Kwamba Mungu anasema aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele. Hivi kwa nini Mungu alinipenda? Kwa nini Mungu alinipenda? Unapata tu muda kutafakari, unapata muda kutafakari. Ukitafakari hilo neno unaweza kupata cha kwako. Kuna kitu ukasikia kwamba okay, kuna kusudi Mungu ameliweka ndani yangu, ndio maana alinipenda. Kwa hiyo nataka nifanyeje? Bwana anasema fanya kitu hiki kwa sababu mimi nakupenda sana. Na nini? Unapata kitu cha kinachokuhusu wewe. Kwa hiyo tukiwa na uwezo wa kupata uelewa katika neno, tutakuwa na imani ambayo ina matokeo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusije tukachanganya kwamba bana ni Bwana, kwa nini sasa nilimsikia mtumishi anasema hivi madhabahuni, kwa nini nimeweka imani katika swala la pesa, nilikuwa sina, nimeenda sokoni sina hata pesa, nimemuomba, nimesha kupigwa. Huwezi kuona kwa sababu yani ni kama yani hata hapa anapozungumza kila mtu ana neema yake. Ndio maana tunakuwa tunafanya maombi ya kwanza, yale ya maombi kabla ya kuingia kwenye neno, au maombi ya ibada, yale ya kwanza ibada, kwamba kabla ibada haijaanza tunakuwa na maombi. Vile vitu sio vya mazoea, sio kuvizoea. Lazima uweze kuonesha moyo tayari kwamba Mungu ninahitaji kupokea kitu kipya kwangu. Ibada leo sio ya kawaida. Nataka tu Mungu nihudumie. Hata maneno mawili tu au neno moja tu linisaidie kunivusha kwenda hatua nyingine. Hatutakuwa na Ukristo wa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa maana yake watu wanashindwa kukua katika maisha yao ya rohoni kwa sababu wanashindwa kukosa neno lao. Wanashindwa kuelewa. Unalisikia neno vizuri, unasema oh, haleluya, mtumishi wa Bwana anatoa vitu fulani, nimepata kwa nini? Lakini ukiulizwa umeelewa nini? Umepata kitu gani kile ulichokisikia? Sikia tu hamna. Ila tu nimesikia neno ni hili, somo ni hili hapa, lakini wewe binafsi kitu ambacho Mungu amekusemesha au alafu unategemea ukue, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ukuaji ni mchakato tu ambao una vitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ibada labda ya sadaka, mtumishi kahubiri habari ya sadaka, umeshapanga hapa na 3,000 na 5,000, hapa nitatoa 500, 500 nauli 4,000, kesho kutwa 2,000, yaani umeshaipanga. Wewe umeshasema ni hata mtumishi ahubiri atakapohubiri, hapa sadaka ni 500 mtumishi. Kwa hiyo unasema tu ndani ya moyo wako hapa ni 500, ni 500, haleluya ni 500. Kwa hata anapomaliza unapeleka 500. Yaani tusitegemee kumuona Mungu kama utakuwa na maisha ya namna hiyo. Lazima uwe na sikio lako liwe wazi unapokuwa katika hasa mazingira ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Liwe wazi kusikia. Yaani uwe wazi kusikiliza vitu, sione tu labda sifa watu wanaimba, unaona kuna mwingine analia, mwingine ni mkame tu. Bwana Yesu asifiwe, tunyoshe mikono, mtu atanyoshi. Kakaa tu jamani, haleluya, akitoka jamani, yani sasa ibada leo alivyoimbisha pale, yani sikuona chochote. Lakini katika huko huko kutokuona kwake chochote, kuna mtu pale alizama, kuna mtu anasema niliona kitu fulani. Maana yake tunategemeana na tunatofautiana viwango vya kiroho. Maana yake ni hivyo, sio kitu cha miujiza kwamba mtumishi akisema ameona kitu, labda amepewa karama na Bwana alimshukia Yesu usiku wa saa 8 akamwambia, mwanangu, nimekupa karama ya kuona, utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni vitu vya kawaida ambavyo kila Mkristo aliyeamini una hiyo mamlaka kutambua sauti ya Mungu, kuelewa Mungu anakusemesha nini wakati wowote. Umeenda kutoa sadaka, usiende tu kutoa, lazima uwe na sauti ya ndani kwamba Mungu, katika hii sadaka inakugusa wewe. Wakati mwingine kuja na hela umeipangia budget, lakini ukasikia Mungu anasema toa yote, usikie. Uwe na uwezo wa kusikia ndani. Hiyo ndio imani. Sio mpaka uone vitu viko sasa nikitoa leo nitakula nini? Alafu nadaiwa pale 2,000. Bwana ataibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta kuna vitu unajitengenezea kama kuna vimaneno vinakuja, unaanza kufikiria Bwana unajua ya kuna kitu fulani hakijakaa sawa, unaweka weka na kweli inakuwa sawa, okay, unatoa shilingi kadhaa. Lakini kumbe Mungu amekusemesha toa yote. Hiyo ndio imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kwenye kila kitu umekuja umeingia ibadani, umefika umemshukuru Mungu. Yaani shukuru Mungu katika roho na kweli. Mwambie Bwana, ibada leo natamani kuona wewe katika sifa. Labda hata ile muziki unaweza ukaanza ukasikia mtu tayari kashaingia rohoni tayari. Au mwingine kuna namna fulani ikafanyika tu kitu cha kawaida, lakini mtu tayari kashaenda kwenye dimension zingine. Ni kitu ambacho kila mtu una hiyo haki ya kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwa sababu ni watu fulani, watu fulani, hapana. Lazima uwe na uwezo wa kupata uelewa juu ya mambo ya Mungu. Kama ni kwenye ibada, hasa kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata nafasi ya kusoma neno, lazima uweze kuelewa kwamba hili neno lazima lilete matokeo katika maisha yangu. Amen. Hapo kwenye upande wa imani. Kwa imani pia inahitaji nini? Baada ya kuelewa sasa, sio unakaa nayo, lazima uapply, ukafanye kwa vitendo. Mungu akusemesha jambo fulani, uwe jifunze kuwa na matendo ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio tu siku inapita, ukijaribu kufikiria shuhuda, ni swala la imani na shuhuda gani? Ukumbuki chochote? Ukumbuki, yani ukifikiria hivi nishawahi kuweka imani gani? Nikumbuka. Kuna siku nilikuwa sina chakula, nilikuwa na 1,000 ila nilikula. Kwa yani unaitafuta. Huna shuhuda ya imani kabisa. Yaani huna shuhuda ya imani. Alafu unasema mtumishi una imani. Kwa hiyo lazima tuwe na namna, sio tu ili Juu ya mambo ya Mungu.
uonekane, tengeneza mazingira ambayo yanaonyesha kabisa wewe umekuwa na unakuwa.
Kama ni kwenye ibada, hasa kwenye
Maana yake uwe na matendo ya imani. Kuna wakati mambo yanaweza siende, lakini unakuwa na imani kwamba hapa kuna wakati mambo yako hivi sawa, lakini ninaamini kila kitu kitakaa sawa. Nasikia afya yangu haiko vizuri, lakini nikiamini afya itakaa vizuri.
ninaamini
Naona kuna mambo hayajakaa sawa, lakini naamini tu kila kitu kitakaa sawa. Na kweli Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinatangulia kusoma neno, unapata uelewa wa ile imani, alafu then fanya kwa matendo.
apply,
Mungu aweze kuonekana. Ambapo kwenye imani ya matendo tukasema ni kitabu cha Yakobo sura ya 2 mstari wa 20. Hapo ni kwa faida wale ambao hawakuwepo. Tukasema jambo la pili la kufanya, la kuzingatia ili kufanyika, kuwa na tabia ya uungu.
Kuna wakati mambo yanaweza siende, lakini unakuwa na imani kwamba hapa kuna
Tukasema jambo la pili ni wema. Lazima tujifunze kutenda mema kwa watu. Kutenda wema. Lazima ufanye wema kwa watu. Zaburi sura ya 107 mstari wa 9.
mambo yako lakini naamini kila kitu kitakaa sawa.
Tenda wema kwa watu. Nimesema kwamba ataweza kuijaza nafsi. Anaijaza nafsi. Kwa kuna kujazwa unapotenda wema. Unapoona umetoa, maana yake katika maana ya wema maana yake ni kutoa. Huwezi kusema tena wema bila kutoa. Yaani kama ni maneno umetoa, ni namna fulani imepitaje tu umetoa. Ule ni wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna wema ambao hautahusisha kutoa.
Hawakuwepo. Yaani kuna maneno, kuna fedha, kuna chochote, kuna support fulani, kuna kitu tu umetoa, kama ni nguvu, ni mali
Tukasema jambo la pili la kufanya, la kuzingatia ili umetoa. Kwa maana yake tukasema pia ni jambo la msingi kulizingatia kama watumishi wa Bwana kwamba lazima tuweze kuona namna ya kuweza kutenda mema kwa watu wengine. Haleluya. Na tukasema katika hilo matokeo kutenda mema maana yake ni kushibisha, ni namna fulani ni kujazwa zaidi.
au
Unapofanya wema, unapotoa mbele za Bwana au unaposaidia mtu, maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu anakujaza, anakushibisha Ukiangalia katika Zaburi utaweza kuona.
kitu umetoa. Ule ni wema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu tutakuwa na
Leo tutakuwa na mambo mengine kadhaa ya kuyagusia sasa, ambayo ni ya kuzingatia ili tuweze kuwa na tabia za uungu. Jambo la pili, la tatu kuna wema
ni maarifa.
na hekima. Hekima na maarifa. Hili ni jambo la tatu la kuzingatia tukiwa watumishi wa Bwana ambao tunatamani kumuona Bwana katika maisha yetu. Tunatamani kumjua Mungu katika viwango vikubwa. Tunatamani kufanyika kuwa sawa na tabia za Mungu.
Zaidi.
Mungu atusaidie kama alivyotuita pale kwamba ni miungu, kwamba ninyi ninyi miungu.
Unapofanya wema, unapotoa mbele
Tunasema kwamba sisi tunafanyika kuwa kama tabia za Mungu. Maana yake anachokitegemea Mungu kwetu aone vitu. Na hivyo vitu ili vionekane, tumesema kuna mambo ya kuzingatia.
za Bwana au
Kwa katika hilo leo tutaanza na jambo la kwanza, ni hekima na maarifa. Ni hekima na maarifa. Kwa maana fupi tu, maarifa ni ile hali ya kuwa na uelewa juu ya jambo fulani. Kuwa na uelewa juu ya jambo fulani.
kuzingatia.
Tukiwa watumishi wa Bwana ambao tunatamani kumuona Bwana, yale ni maarifa. Kwa maana nyingi sana za hekima, nyingi sana za hekima. Lakini kwa ufupi hekima ni ile uwezo wa kuamua. Yaani kuwa na uwezo wa kuamua. Maana hasa hekima inaonekana kwenye maamuzi.
Katika maisha yetu tunatamani kumjua Mungu katika viwango vikubwa.
Hekima inapimwa kwenye maamuzi. Hasa ndio inapopimwa kwenye sehemu ya maamuzi. Kwa maana yake kama tukizungumzia hekima ya kimungu, maana yake ni akili ya Mungu mwenyewe ndani ya maisha ya mtu. Hasa katika kuamua, katika uamuzi wake.
Kuwa na uelewa
Kwamba unaweza kuamua, unaweza kufanya maamuzi fulani ya jambo fulani, umetakiwa kufanya maamuzi wakati huu na huu ukaweza kufanya sahihi. Ile tunasema ni hekima. Kwa maana yake mambo ya kuzingatia leo, jambo lingine ni sehemu ya hekima yako na sehemu ya maarifa, kwamba Mungu akusaidie kumuelewa sana yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa hasa katika maarifa unaweza kuweka mambo pale, uweke neno la Mungu, maana yake ni akili ya, japokuwa tumeligusia hapo, lakini sasa leo ni kipengele kabisa kwamba kuhusiana na habari ya maarifa tunazungumzia hasa ni neno la Mungu.
kwa maana yake kama tukizungumzia hekima ya neno la
Mungu mwenyewe ndani ya maisha ya mtu. Kwa namna moja au nyingine, kulingana na watu tofauti tofauti, kwa tulivyo hapa pia kuna namna tofauti tofauti, kila mmoja na shuhuda yake alivyokutana na Mungu.
hasa katika kuwa
Kwa maana yake ni kulingana na kiwango chako cha uelewa mbele za Mungu, ndivyo ambavyo utakavyomuona Mungu katika maisha yako.
uamuzi wake.
Yaani unavyomuelewa Mungu ndivyo utakavyomuona na ndivyo atakavyotenda katika maisha yako. Tumeligusia hapo, lakini sasa leo ni kipengele kabisa kwamba
Uelewa wako mbele za Mungu ndio utakao determine
impact, matokeo yako mbele za Bwana. Vile unavyomuelewa Mungu ndivyo hivyo ambavyo Mungu atakavyoonekana katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Sana habari ya maarifa tunazungumzia hasa ndivyo jinsi ambavyo atakavyozidi kuonekana katika maisha yako.
Kwa unavyozidi kumuelewa Mungu
Kama umuelewi Mungu, usitegemee kumuona sana Mungu katika maisha yako. Kwa namna unavyomuelewa, ulivyomwekea mipaka fulani kwamba Mungu labda katika hili huwezi kufanya sana, hili atalifanya hili. Maana tofautiana, kwa mtu mwingine anaweza akatoa shuhuda fulani, unaona kabisa shuhuda kweli kuna namna fulani anamuelewa Mungu. Tengana anatoa, anasema nilitoa kitu fulani, unaona ni kikubwa ambacho unaona kabisa ndio utakao alimtendea mambo impact.
mbele za Mungu ndio utakao determine
Kwa shuhuda kama hizo maana yake zinategemeana na yeye anavyomuelewa Mungu. Hata katika utoaji Mungu ana jinsi ambavyo unavyomuelewa ndio utakavyotoa. Ukitoa kama uelewi ile inakuwa haina maana.
kidogo kama
Maana yake ni lazima uelewe. Yaani leo siwezi kuwa na shilingi kadhaa 20,000 nikasema tu ngoja nitoe, afu uelewe kwa nini umetoa ile shilingi 20,000. Haina maana. Haina maana. Maana yake ni lazima uelewe, lazima uwe na maarifa. Ufanye tu kama sherehe kwamba jamani nitoe, utakavyotoa, utakavyokuwa mwaminifu katika zaka ndio Bwana atakavyokuhudumia.
kuna namna fulani anamuelewa.
Wewe unatoa tu zaka lakini uelewi, yani huna maarifa juu ya zaka kwamba Mungu anatendaje, Mungu anawezaje kufungua madirisha ya mbinguni. Hauwezi anatoa, lazima nitoe kitu fulani.
Hauwezi kumuona Mungu katika maisha yako.
Usije ukalaumu kwamba Bwana mbona ni mwaminifu katika zaka. Hebu angalia katika zaka unamuelewaje Mungu? Unapotoa ni kwa uaminifu. Na huo uaminifu unauelewa kwamba ni Mungu anayemtolea au jinsi ambavyo unakuwa una maswali kwamba inakuwaje hivi nisipotoa kwani itakuwaje kwaje? Au labda kama ni sadaka una vitu fulani inaonyesha kabisa ni wewe muelewe Mungu. Maana swala la maarifa ni muhimu na ni la lazima kwa watumishi wa Mungu.
Unapomuelewa ndio utakapotoa na Mungu.
Kwenye kila kitu katika maisha yetu. Ili Mungu aweze kuonekana lazima umuelewe sana. Ukitaka kumuona Mungu lazima uelewe sana. Ndivyo utakapomuelewa yeye Mungu jinsi matendo yake yalivyo, unaposoma neno lake utakusaidia kumuelewa Mungu kitu fulani.
Na uweze kutoa kitu fulani,
Usije ukalaumu kwamba Bwana, ukiapply imani inafanya kazi. Kwa hiyo maana yake ile maarifa yatakusaidia pia Mungu aonekane katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ila kama umuelewi Mungu, huna maarifa juu ya kumhusu Mungu, afu unataka Mungu akutendee, ni ngumu.
Ila kama mbona ni mwaminifu katika zaka, hebu angalia katika zaka unamuelewaje Mungu unapotoa
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa lazima ujitahidi sana kuwa na maarifa, kwa sababu maarifa ndio yanayomfanya Mungu aweze kuleta matokeo katika maisha yako.
uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maarifa. Kwa hasa katika maarifa tunazungumzia neno la Mungu. Najua katika kitabu cha Zaburi 89:5 kwamba neno la Bwana ni mwanga.
Usije ukalaumu Bwana, ukiapply imani inafanya kazi.
Neno la Bwana ni nuru, mwangaza wa njia. Maana neno linakupa uelewa juu ya kumhusu Mungu.
Kwa maana yake ile maarifa yatakusaidia pia Mungu aonekane katika maisha yako.
Maana tunapozungumzia maarifa, jinsi ya kumuelewa Mungu hasa ni katika neno la Mungu. Maana katika neno lazima uwe ujitahidi sana kutafuta neno kwa undani, sio kwa sababu unahamasishwa, ila kwa sababu unataka kumfahamu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Unahitaji kumuelewa sana Mungu katika maisha yako. Maana yake wewe unapozidi kutafuta neno na kuwa na kiu zaidi ya kumuelewa Mungu na kuyatafuta, imani inafanya kazi kupitia vitu mbalimbali, kama ni neno, kama ni kuwasikiliza watumishi wa Mungu, kama ni kusoma vitu ambavyo vinahusika na mambo ya Mungu, kama ni kujifunza habari tofauti zinazomhusu Mungu, vile ndio utakapopata maarifa.
Mungu
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yale maarifa yatamfanya Mungu aweze kufanya vitu katika maisha yetu. Kwa kama hatuna maarifa, hatuwezi kumuona Mungu katika maisha yetu. Lazima umuelewe Mungu. Ukitaka Mungu akutumie labda katika viwango fulani, ukitaka Mungu aonekane, lazima pia uweze kuwekeza katika maarifa ya Mungu.
pia Mungu aonekane katika maisha yako.
Uwekeze. Mungu anapoona kuna jambo fulani unalihitaji na unalielewa vizuri kwamba Mungu katika hili nataka Mungu ufanye hivi, lakini na maarifa juu utakapopata maarifa atafanya, kwa sababu umeonesha unalifahamu lile jambo, sio mtu ambaye unabahatisha.
Kuhusu Mungu, vile ndio utakavyojifunza Mungu pia
Kwa ule uelewa wako unalitamani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa yale maarifa yatamfanya Mungu aweze kufanya vitu koje na nini.
Kwamba unaonyesha huyu mtu yukoje, huyu mtu.
Kwa Mungu anaposema na uchunguza moyo, ndio vitu kama hivyo. Kwa Mungu anapoangalia moyo, moyoni mwako umeweka kitu katika maisha yako. Kwa kama hatuna maarifa, hatuwezi kumuona Mungu katika moyo wako.
Uzimu na mauti.
Maana yake ni vitu ambavyo umeweka ndani, vitu ambavyo unaelewa vinakutengenezea mitazamo mizuri, mingine mitazamo mibaya. Unakuta umefungwa na vile vitu, unashindwa kumuona Mungu, kumbe kwa sababu umuelewi Mungu katika maisha yako. Kwa ule uelewa wako una Haleluya, haleluya. Kwa maana yake tunapolisoma neno,
Bwana Yesu asifiwe sana.
tunaposoma neno kwa anaonyesha Mungu unapata hekima.
Kwa yale maarifa yatamfanya Mungu aweze kufanya vitu.
Hekima huwa inakuja tu. Kuna wakati pia kuna namna ya kuomba pia kama Suleimani koje na nini, kwa Mungu anaposema ndio, lakini kiuhalisia ukisoma sana neno kuna hekima fulani utapokea tu.
Bwana naomba hekima.
Utaipokea hekima. Kwa hahitaji maombi mengi sana kwamba Bwana nahitaji hekima na nini na nini. Yaani hekima unapozidi kusoma sana neno, kuna namna Mungu anakutengeneza hata namna ya kuzungumza.
Kwa maana yake tunapolisoma
Kuna vitu hutavizungumza tena kwa sababu utakuwa una limitation fulani kulingana na neno la Mungu. Kwa neno linakutengenezea mitazamo mipya.
neno, tunapolisoma neno, neno Bwana Yesu
Unapokuwa na unazidi kumuelewa Mungu, maana yake kuna vitu anaingilia katika ufahamu wako vitakavyokusaidia katika maisha yako, katika kuamua kwako. Kwa hekima yako pia itatengenezwa kupitia namna ambavyo yale maarifa.
neno kwa undani sana.
Soma neno la Mungu mbele za Bwana. Unaposoma neno la Mungu sana, lile neno linakujengea kitu fulani katika ufahamu wako. Neno linakupa mitazamo na kuzungumza. Maana leo tutatengeneza mazingira kufuatilia kitu fulani, labda mtu ambaye anajua kile kitu utamjua tu.
Kuna vitu utavizungumza tena kwa sababu utakuwa
Kwamba kama mtu amefuatia mambo ya habari na nini, akiongea tu unajua anajua limitation fulani kulingana na neno la Mungu.
kuna namna anajua fulani, au kama amefuatia habari kuhusiana na
Kwa neno linakutengenezea mitazamo. Akianza kuzungumza kuhusiana na kilimo kwa sababu alisoma, alifanyeje na nini, kwa hata akienda kufanya atafanya kwa ubora, kwa sababu tayari mwanzoni ameshatafuta maarifa kuhusiana na habari za kilimo.
tunapolisoma
Kwa hata Mungu pia atamuona. Kwa maarifa, mbali na kwamba tunamtafuta Mungu, tunataka maarifa yake na tuwezeshe katika namna ya kuenenda katika tabia za uungu, lakini pia hata kwenye field za kawaida, kwenye maisha yetu ya kawaida, maarifa ndio yatakao tuwezesha kufanikisha njia zetu.
mtu ambaye anajua kile kitu utamjua.
Maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kama mtu amefuatia mambo ya habari na nini, akiongea tu unajua anajua limitation Bwana kusaidia kuwa na shuhuda kwamba kuna wakati Mungu alionekana kwa namna hii, lakini kama
Maana yake unatakiwa uwe na taarifa nyingi zinazomhusu. Kama ni maisha yako binafsi, Bwana akusaidia.
Uwe na maarifa kuhusiana na kile kitu. Neno la jambo kulifanya, hata kama ni wanafunzi, ili ufaulu lazima uwe na taarifa nyingi kuhusiana na unachokisomea, uelewe.
Labda au
Kwa unakuta mwanafunzi amefaulu sio tu kwa bahati mbaya, kuna namna aliwekeza muda wa kuweza kufahamu na kutafuta maarifa.
kufanikisha
Kwa hata alipopimwa akakutwa na ule uwezo mkubwa wa kuweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo maarifa ni kwenye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
njia zetu, maarifa.
Kwa hata kama kwenye maisha yetu ya kawaida tunafanya mambo yote yale, ili Mungu aonekane sana katika maisha yetu, lazima uwekeze katika kumfahamu sana Mungu kwenye kila kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na
Mungu anasema nini kuhusiana na kitu fulani, kuna nini?
na taarifa alionekane
Yaani maisha yako yote unaelewa kwamba Mungu anasema kitu fulani katika maisha yako. Maana yake ukiwekeza sana na kumuelewa Mungu sana katika vitu kama hivyo, Mungu atatuwezesha na kutusaidia kuweza kufaulu vizuri.
pimwa akakutwa na ule uwezo mkubwa wa kuweza kupokea maarifa ni kwenye kila kitu
Sawa na ambavyo ametuwezesha. Kwa maarifa ni kwenye kila kitu tunavyomuelewa. Kwa maana yake tutapokea mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zaburi 119 mstari ule wa 8. Bwana Yesu asifiwe sana.
njia zetu, maarifa.
Zaburi 119. Kwa hata kama kwenye maisha yetu
Kwa hata kama kwenye maisha yetu
mstari wa 8 mpaka 11 inasema, nitazitii amri zako usiniache kabisa. Nitazifanya tufanya mambo yote yale ili Mungu aonekane sana katika, nitazitii amri zako usiniache kabisa.
kabisa. Na
Kwa maana yake mtunga Zaburi alikuwa na ujasiri wa kusema Mungu asimwache kwa sababu cha kwanza ametii amri. Maana yake alizitafuta amri akazitii. Then akawa na ujasiri wa kwenda kwenye maombi mbele za Bwana kwamba Bwana, hakika nitazitii amri zako usiniache.
kwa hata kama kwenye maisha yetu
Kwa alikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu, Mungu usiniache kwa sababu nimezifahamu amri zako, lakini pia mbali na kufahamu ninazitii. Kwa akapata neno katika maombi yake, akawa na nguvu kwa sababu tayari alikuwa anazifahamu amri za Mungu.
mstari wa 8 mpaka 11 inasema, nitazitii amri zako
Alilijua neno la Bwana lilipi, zeni akasema nimetii katika hilo neno lako Bwana, usiniache. Mungu hawezi kumwacha mtu kama huyo, kwa sababu tayari anaelewa anachokiomba ni kitu gani.
ili Mungu aonekane sana
Kwa hiyo unaona kina nguvu kwamba kwa sababu alizijua amri za Mungu ni zipi na akazitii, akawa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kumwambia, "E Bwana, unisaidie katika maisha yangu. Mungu naomba usiniache. Usiniache. Kwa nini nisikuache?" Unaona unapata jibu pale, kwa sababu Mungu nimezitii amri. Kwa hata unachokiomba chochote, Mungu akikuuliza kwa nini, unajibu, Bwana nataka kitu fulani, nataka Bwana unisaidie nikipokee. Niache. Kwa nini? Baki hapa Bwana, kwa sababu tu basi unajua dunia mali na sana kwa sababu tayari anaelewa anachokiomba ni kitu gani.
Onekane sana Bwana, kwa Bwana basi tu kwa sababu hivyo, yaani
Kwa hiyo hauna reason ambayo inakuwa ina nguvu. Kwa hiyo usitegemee. Kwa hiyo jambo tunaweza kumuomba Mungu, lazima uwe na sababu ya kujivunia mbele za Bwana. Kwamba Mungu kina nguvu, naamini katika lile ninaloliomba Mungu atanifanikisha, kwa sababu una jibu fulani ambalo uko nalo, ambalo unalifanya katika maisha yako. Sauli anasema katika namna ya kushika amri za Mungu, alikuwa na ujasiri wa kumwambia Mungu asimwache.
ya Bwana kwa sababu tu basi unajua dunia
Mstari wa 9 anasema kwamba jinsi gani kijana isafishe njia yake kwa kutii akilifuata nini? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno.
mali na Bwana, kwa Bwana basi tu kwa sababu hivyo,
Onekane sana kwa sababu tayari anaelewa anachokiomba ni akilifuata neno. Kwa maana yake utii ni matokeo baada ya kufuata mchakato wa gani. Kwa uelewa juu ya kile ambacho unakisoma.
yaani hauna
Maana yake neno la Mungu kwa kutii akilifuata. Kwa maana yake kutii ni matokeo baada ya kuwa umelifuata neno la Mungu. Kwa ukilifuata neno ndio kinakuja kitu kinaitwa utii. Jinsi gani? Maana yake tayari umelielewa neno, umelipata neno katika maisha yako. Unapochukua hatua sasa ya kulitimiza au kulitekeleza, ule ni utii. Yaani kijana aisafishe njia yake kwa kutii.
maana yake utasafisha tabia zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa wakati mwingine kumbe hata njia za mtu zinakaa ziko sawa, kwa sababu kumbe ya kukosa uelewa kuhusu Mungu. Mtu anaweza ukashangaa na tabia kuonekana sana kwa sababu tayari anaelewa anachokiomba nifanya ambayo hayako sawa katika maisha yake.
Mali na Bwana, kwa Bwana basi
Kwa mbali na kuona kwamba kuna sababu ya unaweza ukaona kama mtu tumtenge kwa sababu labda kuna maarifa uko nayo, msaidie yule mtu kwa sababu tayari umeshajua huyu maarifa yake ni madogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tutaishia maisha ya kujitahidi na kutumia nguvu kubwa, alafu unashangaa wakati mwingine kumbe hata njia za mtu zinakaa ziko huna uelewa.
kwa wakati mwingine kwa sababu ndani yako uelewi
Kwa maana yake tujifunze kusoma sana neno la Mungu litusaidie hata kutengeneza tabia zetu. Sawa, kwa sababu kumbe ya kukosa uelewa. Ulisome sana neno la Mungu likusaidie hata njia zako zikafanyike kuwa nuru kwa watu wengine.
kuhusu Mungu. Mtu anaweza
Mtu akikutazama hatakuwa na doubt kwamba huyu mtu bana mbona yuko hivi na hivi, kwa sababu neno la Mungu, kwa hakutakuwa na uhitaji wa kutumia nguvu kubwa ya mtu kuzisikiliza neno sana.
kwa Bwana
Ni wewe binafsi tu ukiweka ratiba yako binafsi ya kuweza kusoma neno vizuri, neno linatosha kabisa, kwa sababu tayari umeshajua maisha yako, kukutengenezea tu tabia.
kabisa, kwa sababu tayari
Mwingine siko tabia za Mungu ndio zipi, labda nitawezaje labda kuenda kama Mungu, au nawezaje kuwa na tabia nzuri? Mbona mimi na tabia tu nzuri, lakini watu wananisema tu vibaya na nini.
na doubt kwa bwana mbona
Ukiulizwa vizuri kuhusiana na habari za neno la Mungu katika maisha yako huna. Maana yake unajitahidi tu kuonekana kwa watu kama una tabia njema, lakini kumbe hamna. Kwa Msingi wa kuwa na tabia nzuri, msingi wa kuwa na hekima.
Kwa sababu neno
Kwanza hakutakuwa na uhitaji wa Bwana Yesu asifiwe.
ni neno.
Ni neno la Mungu tu. Neno la Mungu likijaa kwa wingi ndani yetu litatusaidia sana. Utakuwa na uelewa mkubwa kumhusu Mungu, na kuna mambo tu utayafanya, utatumia nguvu nyingi na matokeo yataonekana, kwa sababu una neno la Mungu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unajitahidi tu. Haleluya. Tuangalie pia kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 4. Ukiangalia hapo, lakini nikiendelea hapo utaandika. Lakini nikiendelea hapo katika mstari wa 10 inasema kwa moyo wa msingi wa kuwa na tabia tafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako.
Tabia njema, lakini hamna. Mungu wote nimekutafuta,
Kwa bado tena akawa anasema nimekufuata Bwana, ila uangalie nisije nikapotea. Kwa hiyo unaona huyu mtu alikuwa analijua neno, msingi wa kuwa na hekima, kwa sababu asije akapoteza yale maagizo yake.
kwa sababu
Asije akapoteza yale maagizo. Kwa hiyo unaona ni mtu alikuwa neno. Sijui kama umepata hicho kitu hapo vizuri. Anasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta.
36
Usiniache nipotee mbali na maagizo, mbali na maagizo. Kwa hiyo neno lilikuwa limejaa, alikuwa anazielewa amri za Mungu ni za namna gani. Kwa mpaka anamwambia Mungu nisaidie nisije nikapotea.
4, angalia hapo, lakini nikiendelea hapo utaandika
Nisaidie nisije nikapotea. Usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Maana yake maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu akikaa kwako atakuelekeza namna ya kutenda mbele za Mungu.
lakini nikiendelea hapo katika mstari kwa hiyo unaona ni mtu alikuwa neno
Katika mstari wa namna gani ya kuweza kutenda na kufanya mbele za Bwana ili akusaidie pia usiweze kupotea. Kwa hiyo utakuwa hata na namna ya kumuomba Mungu, Mungu nisaidie, tembea na mimi Bwana, nikushindie Bwana katika ujana wangu nina tabia njema kwa sababu nimelishika neno la Mungu. Nimelishika neno lako. Mungu lazima akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika namna ya ushindi wetu, usiniache nipotee mbali na namna tunaishi, tabia tunazoenenda, ili kuishi katika namna ya kiungu lazima tuongozwe na Mungu.
Usiniache nipotee mbali na
Maana yake kuna hatua ya Mungu. Kwa hiyo ili Mungu achukue hatua, cha kwanza anaangalia unapomuelewa Mungu. Kwa unapomuelewa Mungu, unapolishika neno linakusaidia kumpendeza Mungu. Kwa Mungu naye pia atakusaidia kushinda baadhi ya vitu, kwa sababu hatuwezi kwa nguvu zetu wenyewe. Unapochukua hatua ya kumuelewa Mungu kupitia neno la Bwana, lile neno linakusaidia wewe kuweza kuishi vizuri na kutokupotea. Mstari wa 11 anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Lazima akusaidie nikapotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika namna ya ushindi wetu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa maana yake neno pia linatusaidia. Huku kuna maana, kuna faida nyingi sana za neno. Niache nipotee mbali na 8 mpaka 11. Kuna mambo mengi ambayo amezungumza kwa mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo katika hilo anasema kwamba moyoni mwake ameliweka neno ili asije akafanya akatenda dhambi. Kwa 11 anasema moyoni mwangu ni kwa kuna dhambi inawezekana inakusumbua kwamba ni miaka mingi naomba hichi kitu lakini hakitoki. Kumbe kuna maarifa tu ambayo huelewi kuhusiana na hilo jambo. Linakutesa muda mrefu. Aliweka neno, lakini kuna kitu unatakiwa kielewe ndani yako.
Lako
Lazima akusaidie hata mtumishi wa Mungu, au kuna namna ya maombi fulani uweze kuomba mbele za Bwana, au kuna maarifa tu ya kutoa sadaka juu ya lile jambo linalokusumbua ili Mungu akusaidie, kwa sababu tayari ile jambo lina dhambi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa neno ukilielewa, neno litakusaidia.
Kwa sababu katika namna ya ushindi
Tukasema kwa sababu neno alikusaidia kwa sababu tu limeandikwa hivyo basi, kwa sababu kuna kitu kinachokuhusu wewe katika neno. Kwa unaposoma neno, hata kama unapitia changamoto gani, kuna majibu katika neno la Mungu.
miaka mingi
Kwa kuna kitu tu Mungu utasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu tu Mungu atakusemesha ambacho ukichukua hatua ya kukitii na kukifuata, Mungu atakusaidia kuweza kushinda na kuweza kuvuka katika hilo jambo.
naomba hichi
Kwa kimsingi ni kwamba kumbe wewe kama mtu ambaye umeamini, dhambi sio fungu lako.
kumbe kuna maarifa tu ambayo huelewi kuhusiana.
Dhambi sio fungu lako. Kama ni kutenda dhambi, waachie watu wengine ambao hawajaamini. Andiko hivyo basi. Lakini wewe toka siku ambayo umeamini kwamba Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaamini, ukaanza kusali, na leo uko hapa unamsikiliza, unasikiliza neno la Bwana.
Basi kwa sababu
Maana yake dhambi haitaki kuwa kuna kitu kinachokuhusu wewe katika neno.
kwako
Yaani unaposoma neno hata kama unapitia changamoto gani, kuna majibu.
yaani unaposoma injili jamani, acheni dhambi, jamani, acheni dhambi.
Acheni dhambi. Kuna watu ambao wanapiga sana kelele jamani kanisani kuna vitu fulani fulani na nini na nini na nini na nini. Kwa sababu watu neno la Mungu halimo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukitaka kumuona Mungu lazima tujifunze kutafuta
Ukaamini ukaanza kusali
nafasi yako tu binafsi, tengeneza ratiba yako binafsi ya kusoma neno la Mungu.
na leo uko hapa
Jitahidi ukiamka tu pale, soma hata andiko moja au mawili. Kabla ya kulala soma kidogo tu.
sikiliza, unasikiliza neno la Bwana.
Yaani angalau upate siku, yaani unapomaliza safari ya siku labda katika namna ya kulala, basi maliza kwa neno. Unapoamka basi anza hata kwa neno hata kidogo tu. Uanze tu kama tabia hiyo kwa siku kadhaa, siku kadhaa itakuwa ni tabia yako. Maana kwamba hautaruhusu kulala kitu kinachokuhusu wewe katika neno.
Dhambi haitaki kuwa kwako, itakuwa tu ni tabia.
Hautaruhusu kuamka umeanza vitu vingine bila kusoma neno la Mungu. Kwa sababu tayari ni tabia umejitengenezea maishani mwako. Kwa sababu unajua ndio kuna siri ya kumuelewa Mungu. La sivyo utaishia katika matendo ya sheria, utaishia katika matendo tu ya kusikia vitu fulani, lakini we mwenyewe hauna neno lako linalokuhusu katika maisha yako ya wokovu.
Kidogo
Unaishi tu kwa maneno ya watu wengine, lakini neno lako halipo. Ndio maana utumishi wako umekuwa hauna matokeo, kwa sababu umeishi kwa kuiga. Na ndio unaweza kuiga tabia njema, lakini kuna wakati ambapo inakuhitaji wewe mwenyewe ujue hatua zako ili zivuke kwenda hatua nyingine. Kuna kitu Kinachokuhusu wewe kama wewe, ambacho ni tofauti na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tofauti na watu wengine. Kwa maana yake lazima tuweze kuelewa katika hii nafasi. Kwa akasema ameliweka neno, lile neno ili asije akatenda dhambi. Kwa ukisoma neno pia sidhani kama dhambi itakuwa na nafasi katika maisha yako. Hawezi kuwa na nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika hili pia lazima tuchukue tu na hatua za kawaida tu, kwamba ukiona kuna mazingira tu ambayo yanatokea katika maisha yako ya kawaida tu ambayo unaona kabisa haya yatakuchafua, yaepuke. Bwana asifiwe sana. Jitengenezee tu nidhamu ya kumheshimu Mungu, kwa sababu tayari ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake Mungu anapokutazama ameliona kanisa. Hatusemi tu Bwana atalibariki kanisa lake, ataachilia agano lake juu ya makanisa. Sijui kanisa unaona kama ni kitu fulani labda kimewekwa mahali, lakini kumbe kanisa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anachokitegemea kwenye kanisa ni wewe. Wewe ndio kanisa lenyewe, hatuzungumzii jengo. Kwa maana yake habari zote zinazohusiana na kanisa, sijui kanisa linaweza kuzuia mambo fulani, kuna vitu vinaweza vikatokea, lakini kanisa likisimama katika nafasi yake lita. Kwa hiyo usiseme tu kama unaona kuna watu fulani hivi wengine labda wewe unajiweka pembeni. Kanisa ndio wewe mwenyewe. Kanisa ni wewe mwenyewe. Kwa maana yake lazima ujione ndani yako kwamba mimi ni sawa. Mimi ni kama Mungu. Kwa maana yake Mungu anachokitegemea kikutazama wewe ajione yeye. Ndio maana ukaokoka ukaja hapa. Kuna watu wanaendelea na mambo yao kule, lakini wanapokutazama wewe wamuone wewe Mungu ambaye unamsemaga kila siku kwamba Mungu ni wa namna gani. Kwa hiyo lazima watu wayaone matendo ya Mungu kule nje ili waseme kabisa Mungu yuko hivi. Ni wewe ulivyo, unavovaa, unavozungumza kwa watu, watu wamuone Mungu. Lakini mtu akishaika tu maswali, aisee, kwa huu vai kama ni Bwana basi na mimi nitaingia mbinguni. Na yeye kwa sababu anaishi maisha ya dhambi anasema kabisa katika namna hii, maneno haya kama mbinguni ndio wanaenda watu wa namna hii, basi kumbe mbinguni wataenda watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unawatengenezea watu maswali kwa sababu tu ya unavyoonekana, kwa sababu tu ya unavyozungumza, kwa sababu tu ya matendo yako, tabia yako haiko vizuri mbele za watu. Yaani kama watu wana doubt tabia yako, hata Mungu pia ata doubt. Kwamba huyu mtu anaweza kuwa na shida, ana shida. Kwa hiyo lazima pia Mungu atusaidie katika hilo, ili wanapotutazama sisi wamuone Mungu. Na hilo lazima ulibebe na utembee nalo kwamba mimi niko hapa duniani, mimi ni kama Mungu. Kama alivyokuwa Yesu vile hapa duniani akaja katika namna ambayo ndani yake kulikuwa kuna Mungu. Mimi nipo hapa lakini ndani yangu pia Mungu ninaye. Kwa sababu amesema unapofungua yuko malangoni anabisha, ukifungua anaingia yeye. Kwa kuna namna fulani ambayo tayari hata neno linazungumza kwamba siku tulipomwamini Yesu na kumpokea katika maisha yako, tayari amekaa ndani yako. Mungu ameshakaa ndani yako. Kwa watu wanapokutazama wewe waone tabia za Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya kwanza mstari wa 10. Lakini pia kwenye Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Tutaangalia hapo. Jambo lingine la nne la kuzingatia ili kuwa na tabia za uungu, kuwa na tabia za uungu ni maombi. Maombi tena kufunga na kuomba. Yaani ni kufunga na kuomba. Ni kufunga na kuomba. Kwa sababu maombi ni nguvu. Maombi ni nguvu, watumishi wa Bwana. Kama unapenda kula au uombi, ni ngumu kukutana na Mungu katika viwango. Kuna wakati lazima ukae tu mwili, ukae usile, kama ni siku moja, kama ni siku mbili, siku tatu, ni wewe. Wakati ambapo Roho Bwana atakavyokuonyesha, kusemesha. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira yako binafsi ya kufunga na kuomba. Unapofunga na unapoomba, maana yake pata muda wa kuutenga mbele za Bwana. Na huwezi kukosa muda. Muda huwaga upo tu. Sio ukasema siwezi kufunga kwa sababu sina muda. Muda upo tu, hata kama ni dakika moja, dakika mbili. Kuna muda tu, hata kama kuna mambo ambayo yamekubana. Sidhani kama masaa 24 yote umebanana kwamba mimi kwa kweli mtumishi, sina muda. Sina muda kabisa mtumishi. Natamani kwamba ninavyosikia kufunga mtumishi, natamani kabisa ningeweza, lakini yani hadi nawaonea tamaa nyie ambao mna huo muda. Kwamba yeye sasa muda wake umejaa, yani kuanzia saa 1 mpaka kesho saa 1, au labda akiamka mpaka anakuja kulala. Yani ule muda wote wake uko busy, anafanya kitu. Muda wote anafanya kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu pia kama shauri katika namna pia kumsikia Mungu kuna maombi mafupi. Ukipata hata muda wa kutembea, omba, mshukuru Mungu, msifie hata Mungu. Mungu ni mkuu sana, umetukuka Bwana, haleluya. Unatembea njiani, uko kwenye gari, tumia hizo nafasi kuweza kumtukuza Bwana. Kwa sababu ili Mungu aonekane katika maisha yetu, lazima tuwe na uwezo wa kutembea na ile hali, ule uwepo wa Mungu. Sio tu tutafute kwenye ibada ya Jumapili au labda kwenye ibada ya Jumanne au Ijumaa. Tengeneza mazingira ambayo yatakusaidia kuwa na uwepo wa Mungu muda wote. Muda wote unakuwa na uwepo wa Mungu. Ukipata tu muda kidogo, labda unatembea tu, unatembea njiani, basi anza kuomba. Na sio mpaka eti hey, haleluya, habari, haleluya, haleluya, aramani bosika ya unatembea njiani mpaka ni watu wakuone. Sasa eti mtumishi unaomba kwamba sasa ndo hata uelewi, usalimie watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana tunasema katika namna unavyolisikia anapokupa kama namna fulani ya elimu fulani inayohusu Mungu, upate lema, umsikie Mungu katika anachokisema. Maana yake usikibebe tu kama kilivyo. Alelelele. Umeshafunga viatu vyako unaanza kuomba hapo hapo, unatembea yani yeye sasa au hata utaratibu mzuri. Mungu wetu ni utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana pia kuna maombi mafupi ya kumsifia Mungu ukiwa unatembea. Kwa sababu maombi ya sifa kumshukuru Mungu. Unaweza kuwa tu unashukuru Mungu. Sio mpaka upeleke hitaji ndio Mungu akutane na wewe. Kuna kumshukuru tu Mungu, utambua nafasi ambayo matendo ya Mungu aliyokufanyia katika maisha yako. Haitakuhitaji kwamba sasa uombe hitaji ili Mungu akuone. Kuna nafasi ya kushukuru tu. Shukrani inaweza kufanya Mungu akutane na mahitaji yako. Wewe hujawahi kuona kuna mambo, nadhani hata kila mtu hapa, kuna mambo ambayo ulikuwa udeserve kabisa, yani haustahili kuyapokea. Ila kuna wakati unafika unashangaa, hivi Bwana nimekufanyia nini hata unanipa hili jambo? Unaanza kumshangaa Mungu. Kwa moja ya siri pia kumuona Mungu pia ni katika nafasi ya kushukuru. Kwa katika nafasi ya kumuomba Mungu, uwe na utaratibu wa kumuomba Mungu kila siku. Uwe na siku za kufunga na kuomba, siku zingine tu ziwe za maombi. Lakini hakikisha uwe na maombi, yani uwe na maombi. Yaani kama ukiwa ni mtu wa kuwa na ukame, uwepo, ukame, uwepo. Ukame, uwepo. Sasa hiyo unakuwa unahesabu kama ile 1 2 1 2 1, ikaangukia kule 10, kama ni uwepo ndo uwepo. Sasa inakuwa ni kama unabahatisha kwamba siku Yesu akirudi ikiangukia sasa ukiwa mkame uendi tayari. Kwa hiyo lazima ujifunze mazingira ya kutembea katika uwepo wa Mungu wakati wote. Wakati wote. Kwa ukiona kuna mazingira ambayo yanataka kukuharibia tu nafasi yako na Mungu, uyakwepe. Kuna mtu anataka kuletea tu umbea, ukishagundua tu anza kumkataa. Haleluya wadada. Wabariki sana. Kwa hiyo unakuta mtu ni unajua fulani yani nilikuwa nakusubiri umtaje tu jina. Yaani unajua kwa yeye una take sasa nafasi yote kwamba jana namjua mpaka ni kila kitu unajua jana alivaa gari nyekundu, alipotembea kuna sehemu niliona alinyosha mkono wa kulia ulikuwa hivi. Sasa unajua details zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ya ku maintain ule uwepo, kwa sababu Mungu haitazami dhambi. Unapotenda dhambi, yani Mungu huwaga haitazami. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake Mungu atusaidie sana. Kuna mtumishi mmoja kana anatoa ushuhuda anasema alikaa kwenye ulimwengu wa giza kwa muda mrefu. Anasema walikuwa na mission ya kuharibu makanisa. Kwa hiyo walikuwa wakiingia kanisani wanaweza kumjua mtu ambaye ni mtenda dhambi kwa sababu anakuwa na doa. Yaani anakuwa na doa. Kuna tunasema kwamba tukiokoka tunavalishwa vazi. Kwa hiyo akiingia kanisani anajua wao ni watumishi au sio watumishi kwa sababu wanakuwa na madoa. Yaani ukishakuwa wewe tayari umeenda kinyume, kuna dhambi unaisha maisha fulani ya dhambi ambayo unaishi. Kuna doa ambalo unakuwa nalo ambalo analitumia na atapata nafasi ya yeye kama amekuja kuharibu kanisa atakutumia. Kuna vitu ataviweka ndani yako vitakaa kwa sababu kuna maisha fulani ambayo umeishi ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa kama tukitambua nafasi ya kumuomba Mungu sana na kutembea na uwepo wa Mungu, utajiepusha na mambo mengi. Kwenye kuzungumza uwe makini, usiongee ongee tu. Lazima uwe na limitation kwamba kuna vitu sitaruhusiwa kuviongea. Ujue kabisa. Umeona kuna mazingira yatengenezwa, labda kuna mtu anataka kuongea mambo fulani machafu, bora uondoke, au kama unaweza kumzuia mzuie. Usiruhusu, kwa sababu wewe ni hekalu la Bwana. Kwa hiyo inaweza kukusumbua mwanzoni, lakini utakuja utazoea. Ukimsikia mtu anaongea kitu cha ajabu, unasikia kuumia, unasikia kumshauri, kumpa habari za Mungu, unasikia kumnani, yaani kuna namna itakutengenezea maisha. Kwa hiyo maana yake lazima tutengeneze mtazamo wa kumwishi Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ku maintain uwepo wa Mungu, kutembea na uwepo wa Mungu kila wakati, muda wote unakuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa hiyo hilo ni jambo la kulibeba vizuri, watumishi wa Mungu, kwa sababu adui anapata nafasi katika maisha ya mtu sio kwa sababu anakuja ibadani. Tena ratiba ambazo ni za ujumla waga haziangalii sana kwamba umekuja Jumapili, si Jumanne.
Labda umetoa sadaka kama kawaida tu, hizo haziangalii sana. Ni maisha yako binafsi tu anaangalia. Una ratiba gani na Mungu? Akishaona tayari haumpendi Mungu, wanajua. Kwa hiyo tayari unakuta tu kuna vitu fulani anavifunga katika maisha yako, kwa sababu uliachilia tu nafasi katika maisha yako na yeye akaitumia ile nafasi na kuna vitu vikapandwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame juu. Nazungumzia leo mambo mawili tu kwa habari ya maarifa, hekima na maarifa, kuhusiana na habari ya neno la Mungu, lakini jambo la pili ni kuhusiana na habari ya maombi. Tunatamani sana Mungu atuhudumie. Na tunatamani Mungu akutane na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana praise, tusogee hapa mbele. Mungu atusaidie sana ili tuweze kutambua umuhimu wa neno, umuhimu wa maombi katika maisha yetu. Na uamue tu, hamna mtu anaweza kukuamulia kuhusiana na habari ya kusoma neno la Mungu. Leo nitasema hili, lakini kesho mtumishi atasema kitu kingine. Kila siku kila mtu atakuwa na neno lake la kusema. Lakini wewe binafsi ukikaa ukajiangalia maisha yako binafsi, unajua kabisa hapa kiukweli neno sisomi, kiukweli maombi siombi. Mara ya mwisho nimeomba lini? Unaona ukumbuki. Sikumbuki hata siku ambayo nimefunga ni lini. Hiyo ni dalili ya hatari sana katika maisha ya mwamini. Na nikwambie, ni shetani huwa halali. Shetani halali. Shetani muda wote anafanya kazi. Tena hasa muda ambao unalala ndio shetani anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kanisa la Mungu kutumia usiku. Tengeneza tu ratiba yako ya usiku. Kabla hujalala uombe Mungu. Ukiweza kuamka usiku, amka, kwa sababu wakati wa usiku ndio inapangwa mipango. Kwa usiku ya mchana, sijui asubuhi, ni siku ambazo unaanza utekelezaji. Kwa kuzuia hila za adui ni ngumu, lakini ni vyepesi kama tukiweza kutambua nafasi ya kutumia usiku wetu, lakini pia ratiba yako ya siku nzima. Tengeneza maisha yako ya kusoma neno la Mungu, tengeneza ratiba yako binafsi ya kuweza kumuomba Mungu. Mungu atakuhudumia katika maisha yako. Hauhitaji kulaumu. Kuna vitu tu Mungu anavihitaji vidogo vidogo katika maisha yako ili aweze kufanya zaidi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Kanisa peke yao mbele za Bwana, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe, Bwana, wastahili wewe, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu. Ewe Bwana, wastahili wewe, wewe Bwana, wastahili wewe, oh, wastahili, tuimbe wote, wastahili wewe, wewe Bwana, wastahili wewe, wewe Bwana, wastahili wewe,
Mwambie Bwana, nisaidie kuitambua kile ambacho ulikuwa unakimaanisha. Nipate neno langu Bwana, nililolipata kwangu Mungu nisaidie kulitii na kulitenda e Bwana sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Lile neno likawa na matokeo kwangu Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ni hai, Mungu uliye mwaminifu. Asante Bwana, umetukuka Mungu peke yako Bwana mahali hapa. Baba, tunalinua jina lako Mungu mwaminifu. Baba, utembee nasi na kutuongoza sawa na mapenzi yako Mungu mwaminifu. Peke yako Mungu unatutembelea na unatuongoza Bwana katika hatua zako. Tunaomba Bwana mkono wako Mungu mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Asante Mungu, neno hili likakae ndani ya mioyo yetu, tukaliishi sana mapenzi yako e Bwana, juu ya tabia za uungu. Mungu tuwezeshe kutembea sawa na wewe e Bwana, tuone hatua zako zilivyo njema kwetu. Mungu tusaidie kuenenda sasa na mapenzi yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Asante maana niwe Mungu mwaminifu, tunakuinua Bwana peke yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuone matokeo juu ya ile imani tuliyo nayo ndani yetu e Bwana. Tuwezeshe Mungu mwaminifu Baba, utuwezeshe tunapochukua hatua ya imani Mungu, tukaone matokeo katika jina la Yesu Kristo. Tunapoanza kuomba Bwana, tuone matokeo. Tunapoanza kusoma neno, tuelewe Mungu na tupate neno lako linalotuhusu. E Bwana, tuwezeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tusaidie wana wako, tuone hatua zako Mungu mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tuone mkono wako Mungu mwaminifu. Tusaidie Bwana peke yako mfalme, kukua, kukua Bwana, kukua. Hali ya kudumaa tunaikataa. Mungu tusaidie kukua katika neno lako, tusaidie kukua katika ratiba zetu za maombi. Mungu tukuone Bwana peke yako katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, tuwezeshe, utusaidie katika njia zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana, maana ndiye Mungu peke yako. Tunakutukuza Bwana mabwana. Yesu, tembee nasi mahali hapa, tuone hatua zako e Bwana, tuone Bwana kutekeleza, tuone Bwana kuchukua hatua, tuone Bwana mabwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuone Bwana hatua zako, tuone Bwana hatua zako katika jina la Yesu, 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 tukuone wewe Bwana peke yako mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana peke yako mfalme amani. Baba, tunalinua jina lako mahali hapa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Rakakakaka rika ya mandereboria rapasika ya mandosa lika ya manaraboria lika ya manderebosika ya mandosa riba baba sakata laka ya mandereboria lila la sakataya rika karapa seketereboria, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tuone mkono wako mahali hapa e Bwana, ukituhudumia Bwana, ukituhudumia Bwana. Kuwa na tabia za uungu, tunatangaza tabia za uungu ndani yetu. Tunakataa matendo ya mwili kwa jina la Yesu, tunakataa matendo ya mwili, tunatangaza mwongozo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza tabia za Roho Mtakatifu, tunatangaza tabia njema, tunatangaza tabia za uungu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie ndani yetu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Kwa jina la Yesu Kristo ali hai. Bwana peke yako umestahili Mungu amani. Karamanderiburi ya masata karia ikorobosika ya mandoria, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Asante maana Mungu umetukuka Bwana peke yako, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante maana umetukuka Bwana peke yako mfalme amani. Yes, basi unaweza kunyosha mkono wako mmoja wa kulia juu, wa kushoto weka moyoni mwako kwa jina la Yesu. Rama shando robo sika, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Oh Bwana peke yako umetenda. Nyosha mkono wako kulia na mmoja wa kushoto weke moyoni mwako. Nifuatishe maneno haya, tuseme: Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema na kwa ajili ya neno lako kuhusu tabia za uungu. Kwa jina la Yesu ninatangaza maisha yangu Yakawe sawa na ya kwako katika jina la Yesu. Tabia za uungu zikawe ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka imani yenye matokeo, natamka wema wenye matokeo, natamka maarifa yenye matokeo, natamka maombi yenye matokeo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi na hatua mpya katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, univushe, maana niko tayari, ukanitumie katika jina la Yesu Kristo. Usinyamaza Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mwaminifu, na kutukuza Bwana peke yako, mfalme mwaminifu, e Bwana Baba, kupitia mikono hii Mungu mwaminifu, Mungu utawacha wala kuwapungukia kwa jina la Yesu Kristo. Yale tumejifunza Bwana kuhusiana na tabia zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, inawezekana kutenda matendo makuu ambayo Bwana katika hayo Mungu wanapokutazama wengine wanakuona wewe. E Bwana, tusaidie katika jina la Yesu kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu kila mmoja Bwana rama shakata rika ya mandorobosika. Bwana, ule ubora wa hali ya juu ambao unautegemea kutoka kwetu sasa ukatende kazi, wengine katika kazi zao tuone degree of quality, wengine katika masomo yao tuone the highest degree of quality. Bwana, wengine katika familia zao tuone the highest degree of quality, katika biashara zao tuone the highest degree of quality, tuone ubora na uwezo wa hali ya juu katika jina la Yesu Kristo. Yale tumejifunza e Bwana yakachukua yakafanye kazi ndani yetu, yakafanye kazi ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa ukali, ninakataa roho ya mazoea ndani ya kanisa la Bwana, bali Mungu tukaone hatua katika maombi, tukaone hatua katika kusoma neno, tukaone hatua katika kutenda wema, tukaone hatua katika imani ya matendo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yes Bwana, katika utukufu wako. Asante Bwana kwa ajili ya neno hili, tunakutukuza Bwana peke yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante maana Mungu umetukuka Bwana mabwana. Hebu sasa mshukuru Mungu kwa kile ambacho amekiachilia ndani yako. Mwambie Bwana asante, maana naona ratiba mpya ya maombi, naona ratiba mpya ya neno la Mungu. Mwambie Bwana nakushukuru peke yako. Asante Bwana, asante Bwana. Tunaona ratiba mpya inatengenezwa ndani ya maisha ya watu. Tunaona shuhuda mpya katika imani. Tunaona Bwana shuhuda mpya Bwana katika kutenda wema. Baba, katika jina la Yesu, endelea kumshukuru Mungu. Chukua nafasi ya kumshukuru Mungu zaidi hapo. Mwambie Bwana asante. Endelea kumshukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rakaka rama shandorobosika. Endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana hata sasa. Endelea kumshukuru Bwana.
Kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu.